Tuna kila sababu sisi viongozi wa serikali kuhakikisha tunashirikiana na vyombo hivi kudumisha amani ya nchi yetu, hasa katika kipindi hiki cha uchaguzi. Nimejiridhisha pasina shaka yoyote juu ya utayari na uwezo wa jeshi letu la polisi katika kusimamia amani na utulivu wa nchi yetu, sio tu katika kipindi hiki kama ambavyo tumejidhihirisha wote kwa kazi nzuri ambayo imefanyika katika miaka yote ya nyuma, ikiwa miaka mitano hii ya awamu ya tano na awamu ya saba ya SMZ. Lakini katika kipindi hiki kuelekea kwenye uchaguzi, naamini kabisa tutakwenda vizuri. Hivyo nichukue fursa hii kuwatoa hofu wananchi waendelee kushiriki katika harakati za uchaguzi, wanaoamua kugombea wagombee, na watakao kuwa tayari kuchagua wengine wajiandae kuchagua. Nchi hii itaendelea kuwa salama na watatumia haki yao ya kidemokrasia bila wasiwasi wowote. Vyombo vyetu vya usalama vinasimamia vyema uchaguzi na shughuli zote kuelekea kwenye uchaguzi, ili wananchi wa nchi hii waweze kutumia haki yao ya kidemokrasia ya kuchagua viongozi ambao wanawataka katika kipindi cha miaka mitano ijayo. Lakini nataka nichukue fursa hii kwanza kuwapongeza sana jeshi la polisi kwa kazi kubwa na nzuri ambayo wamefanya katika kipindi cha miaka mitano iliyopita. Leo hapa tumepokea taarifa ya utendaji kazi katika kipindi cha miaka mitano ambayo inaonyesha jinsi ambavyo nchi yetu imepata mafanikio makubwa. Inadhihirisha mafanikio makubwa ambayo yameelezwa na kiongozi mkuu wetu wa nchi kuhusu hali ya kuimarika kwa usalama katika nchi yetu. Kwa mfano, kwa upande wa Zanzibar tulikuwa tuna changamoto ya makosa makubwa ya udhalilishaji, lakini pia kulikuwa kuna changamoto vile vile ambayo hapa Zanzibar ilikuwa ikisumbua sana wananchi ya matumizi ya madawa ya kulevya. Lakini pia tulikuwa tuna umuhimu wa kuhakikisha kwamba sio tu tunalinda usalama wa wananchi wetu, kuhakikisha uhalifu unapungua, lakini vile vile kuhakikisha kwamba tunalinda usalama wa wageni ikiwemo watalii ambao wanakuja katika nchi yetu. Na kama ambavyo mnafahamu, Zanzibar miongoni mwa sekta ambazo zinategemewa sana katika uchumi wa Zanzibar ni utalii. Kwa hiyo katika maeneo hayo matatu ni miongoni mwa maeneo ambayo jeshi letu la polisi Zanzibar limefanya kazi nzuri sana kupunguza uhalifu katika maeneo hayo matatu. Hii inadhihirisha juu ya uwezo mkubwa wa jeshi letu katika kutekeleza majukumu yake, lakini uimara wa makamanda yetu katika kutekeleza majukumu yao. Chukue fursa hii kuwapongeza sana na kuwatia moyo kwamba waendelee na kutekeleza majukumu yao kwa kasi hii hii.